Nisomee Mwanzo 26 mstari wa 15.
Mwanzo 26 mstari wake wa 15. Nayo imeandikwa, na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahim babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia, wakavijaza kifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko, akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Mstari wa 18. Isaka akarudi akavichumbua vile visima
Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji
vya maji walivyovichimba siku za Ibrahim
walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye.
baba. Yes. Maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia
Maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia
baada ya kufa kwake Ibrahim.
baada ya kufa kwake Ibrahimu,
Naye akaviita majina
naye akaviita majina,
kufuata majina ya alivyoviita babaye.
akaviita majina kufuatana na majina aliyoviita babaye. Naomba tusome wote mstari wa 18.
Amen.
Karibu.
Isaka akarudi
Sio peke yako, we tulia kwanza.
Amen.
Tusome mstari wa 18. Wa 19.
Mstari
20.
wachungaji wa Gerari
Haleluya.
Amen.
Tunaona jinsi ambavyo Mungu anaweza kusababisha ukarudishiwa hata kile ambacho kilikuwa ni cha kurithi wewe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kuna watu mmenyang'anywa haki zenu za urithi, lakini kwa sababu ya wiki hii ya kurudishiwa, natamani Mungu akurudishie kila kitu chako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haikuwa rahisi kwa Isaka, ilikuwa ni ngumu sana kwenda mpaka ufike kwenye nchi ya watu, alafu upate lile wazo ya kwamba nitakwenda sasa nikafukue vile visima ambavyo baba yangu alivichimba alafu akavifukia. Haleluya. Si kwamba Isaka alikuwa ajui, kwa sababu aliona baba yake akichimba. Haleluya. Na akaona jinsi ambavyo walivyovigombania vile visima wakavifukia. Sasa Isaka akasema, hapana, huu wakati sitatulia, sitanyamaza. Lazima nikarudishe haki ya baba yangu, lazima nikatende haki. Haleluya. Akainuka, akaenda, akawachukua watumwa wake. Sema watumwa wake. Mwambie Bwana, naomba haki zangu zilizochukuliwa, zilizoibiwa, leo zikarudi kwa jina la Yesu. Isaka akawachukua watumwa wake. Hakujali vita itakayotokea, hakujali nini kitakuwa. Yeye alichojua, nitakwenda. Haikuwa kazi rahisi. Kuna vitu umechukuliwa vya kwako.
Kuna vitu umechukuliwa ni haki yako. Kuna urithi ulikuwa wa kwako akapewa mwingine. Ni wakati wa kurudisha kila kitu. Haleluya. Hatuachi chochote. Haleluya. Ninapoongea na maanisha, tangu nimesoma ili andiko nimegundua siri kubwa sana. Kumbe tunaweza kurudisha. Kumbe tunaweza kuchimbua hata vilivyofukiwa kwenye maisha yetu. Yamkini ulifukiwa chupi yako, yamkini ulifukiwa nguo yako ya ndani, yamkini chochote ambacho ni sehemu yako kilifukiwa. Ni wakati wa kufukuliwa. Na lazima tupokee haki zetu. Hatutakubali, kwa sababu ni wiki yetu ya kurudishiwa na kurejeshewa. Isaka akasema hapana, nitakwenda kuchimbua. Alipofika akachimbua kisima. Haleluya. Watu wanamwangalia, sio kwamba wamuone, wanamuona. Haleluya. Alipofukua, Biblia inasema alipochimbua akaviita majina yale yale ambayo baba yake aliviita. Kwa hiyo kisima cha kwanza kiliitwa Eseki, Kiliitwa Eseki. Wakati amekichimbua akakiita Eseki. Wale watu walipoona maji, sema walipoona maji, wakarudi wakaanza kugombania kile kisima. Haleluya. Kuna wakati umefika, umefanikiwa, unatamani kula sasa kwa starehe, unashangaa dhoruba ilipotokea. Haleluya. Unashangaa unanyang'anywa haki zako. Unashangaa mbona nilikuwa nimeshafika kwenye hatima fulani, nimeshaanza kujiona sasa na mimi naweza kuitwa mtu fulani. Lakini unashangaa nafasi yako, mtu mwingine anakuja anasema hii nafasi sio yako, ni yangu. Hili duka sio lako. Hizi pesa umelipa, umenunua hii ardhi, hii ardhi sio yako, mimi ndio nilinunua. Haleluya. Mnaanza ugomvi pale. Mahali hapo ni Eseki. Leo lazima tutoke Eseki katika jina la Yesu. Kila aliyochukua haki zako akagombania, hatumwachii, kwa sababu tumejua tunachopambana nacho, kwamba Eseki ni sehemu watu wanapogombana. Haleluya. Na leo lazima tuzungumze na Eseki ya mtu mmoja hapa ambaye umenyang'anywa haki zako. Ni kweli kijana ulimzaa, ukamlea, ukamtunza, ukamsomesha. Leo amesafiri, yuko nje ya nchi, alafu ameoa mke huko, anakusahau. Hiyo ni Eseki. Haleluya. Lazima tuvunje katika jina la Yesu. Kwa nini? Umewahi kujiuliza? Yaani familia yako, alafu unashangaa upendo, mtoto anaacha kukukumbuka mama yake, anaanza kukusahau kwa sababu wewe umeonekana ni mtu wa kawaida tena. Amesahau yule yule wa kawaida ndio aliyomsomesha. Alikopa akahangaika kulipa marejesho. Wewe umefika hatua, umefanya kazi, leo umeenda nje ya nchi, umesahau familia yako. Naomba Mungu aturehemu. Leo tutoke huko katika jina la Yesu. Kuna mtu uko hapa unalia, binti yako umehangaika naye, ameingia kwenye vitu visivyo vya kawaida, hadi unaona aibu kupita barabarani. Mtoto anasababisha wewe kuingia kwenye aibu. Haleluya. Tutazungumza na Eseki. Lazima itusikie na ituachie. Tumeshachimba na tutaona maji. Haleluya. Walipokigombania, Isaka akasema poa tu, chukueni. Akachimba kingine. Haleluya. Wakati amechimba kile cha pili, Wale watu wakaja tena wakagombana. Kile cha pili nasemaje, Pastor Adam? Inasemaje? Soma ule mstari. Akachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akaliita jina lake Sitna.
Yes. Sitna.
Haleluya.
Amen.
Kila Sitna kwenye maisha yako leo ivunjike kwa jina la Yesu. Ni kweli alitengeneza kingine, ulifungua duka lingine baada ya kunyang'anywa la kwanza, ukafungua biashara ingine baada ya kunyang'anywa ya kwanza, ukaamua kuhama mkoa kuliko ule wa kwanza, ukasema nikienda mkoa mwingine labda ndiko kwenye baraka zangu, lakini ukafika pale ukakuta napo ni pagumu. Haleluya. Hiyo Sitna leo itoke katika jina la Yesu. Wakakigombania nacho, akasema poa, tuchukueni. Haleluya. Biblia inasema alipoenda cha tatu, kila unachotaka mafanikio kwenye maisha yako usichoke. Kuna watu mnachoka njiani, pambana, usilalamike, wewe pambana na Mungu. Haleluya. Watu hawakusaidii, mwambie Bwana nimechoka. Haleluya. Zungumza, sauti yako Mungu anahitaji sana. Haleluya. Waza bubu anavyotamani kuongea. Wewe ambaye unaongea unashindwa kumwambia Bwana chochote kwa ajili ya familia yako, kwa ajili yako mwenyewe, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya afya yako. Pambana. Haleluya. Leo watu wengi Mungu anawapa ndoto za kujua uko level gani, uko kiwango gani, unahitaji Mungu akufanyie nini. Haleluya. Hata ndoto ulionayo ni sehemu ya Mungu kuzungumza na wewe. Haleluya. Mwambie Bwana, hii Sitna kuanzia sasa, kila walichokigombania cha kwangu leo ninarudisha. Kataa kukaa, kataa kunyamaza, kataa kulia, kataa kunungunika, kataa kueleza watu hoja zako. Wewe mweleze Bwana, mwambie sasa hichi kisima ni cha mwisho, sitaki tena kulia. Haleluya. Utamwona Bwana. Biblia inasema alipochimba kile cha tatu akakiita jina lake Rehobothi. Haleluya. Maana yake nini? Rudia ule mstari wote, soma.
Amen. Akaondoka huko akachimba kisima kingine,
Akaondoka huko akachimba kisima kingine,
wala hicho hawakukigombania.
wala hicho wala hicho wala hicho hawakukigombania.
Yes. Akakiita jina lake
Akakiita jina lake Rehobothi.
Rehoboth. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana wa herufi kubwa
Akasema, kwa kuwa sasa Bwana Mungu ametufanyia nafasi, na sisi tutazidi, na sisi tutazidi, na sisi tutaenea, na sisi tutaenda mbali, na sisi tutapanda ndege, na sisi tutaenda, tutanunua magari yetu, tutaenda showroom, tutaagiza China, tutaagiza Japani, tutaagiza Marekani, tutaendesha magari yetu, tutakaa kwenye nyumba zetu, tutafurahia maisha yetu, tutakuwa na amani ndani yetu, na sisi tutaenea.
ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Woo! Amen. Hallelujah. Ah. Yeah. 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 Hallelujah. Yes. Rabose ketebobo. Imasaya baba. Rikanda boseke. Rishakato bobobo. Rikarababobo yeke. Sante. Amen.
Hakika adui zetu watasema, hakika huyu ana Mungu.
Amina kubwa.
Haleluya.
Amen.
Na sisi tutaenea. Natamani Mungu akupe jina jipya. Rehobothi ni sehemu ya nafasi. Mwambie Bwana, natamani leo nimiliki ardhi yangu. Natamani leo nimiliki duka langu. Natamani leo kila adui aliyoshikilia haki zangu akaachie katika jina la Yesu.
Isaka baada ya hapo, Biblia inasema Mungu akamtokea, akazungumza naye, akamwambia mimi ni Mungu wa baba yako Isaka. Nani? Ibrahimu. Haleluya. Uende na uenjoy maisha, uende na ule mema ya nchi, uende ujenge na kukaa ndani yake. Nenda kanunua mifugo na ufuge, haitakufa wala kuzaa mapooza. Nenda kanunue ardhi, enea kila mahali. Dar es Salaam ikitajwa Kibamba una kiwanja, ikitajwa Mbezi una kibanda, ikitajwa Kibaha una sehemu, ikitajwa picha ya ndege una eneo lako, ukitaja sijui wapi, wewe una maeneo kila kona. Maana tumeambiwa tuende tuenee kila mahali. Bwana ametufanyia nafasi. Ni wiki yetu. Haleluya. Lazima tumfurahie Kristo Yesu. Kama Isaka aliweza kufanikiwa, ilikuwa ni gharama. Sema gharama. Yaani unajua unaweza ukajiona wewe, mimi mfano leo sikuwa na hali nzuri. Haleluya. Nilitamani nilale, nilitamani nipumzike, nilitamani nitulie. Lakini neno linasemaje? Nitawezaje kutulia ikiwa Bwana amenipa agizo? Haleluya. Unajishangaa tu, unainuka, unavaa, unaandaa somo, unaondoka. Haleluya. Kwa nini? Una agizo. Sasa sisi tuna agizo gani? Nendeni mkaenee, kwa kuwa Bwana ametupa nafasi. Haleluya. Kila kitu kinakuhitaji wewe utamke. Haleluya. Haikuwa bure. Isaka hakufukua visima, amenyamaza. Kufukua ni gharama. Kuna vitu vimefukiwa kwenye maisha yako. Nifungulie Joshua 7. Princess.
Joshua 7 mstari wake wa kwanza. Lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu. Maana Akani mwana wa Karmi, mwana wa Zabdi, mwana wa Zera, wa kabila ya Yuda, alitwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana wa herufi kubwa ikawaka juu ya wana wa Israeli. Kisha Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko mpaka mji wa Ai ulio karibu na Bethaveni, upande wa mashariki wa Betheli. Akawaambia akisema, pandeni juu mkaipeleleze nchi. Basi wakapanda juu wakaipeleleza Ai. Wakarejea kwa Yoshua wakamwambia, wasiende watu wote, ila waende watu kama 2,000 au 2,000 3,000, wakaupige Ai. Wasiwataabishe watu wote, kwa kuwa waendesha huko, maana watu hao ni wachache tu. Mstari wa 4. Basi watu wakaenda huko wapata 3,000 tu, nao wakakimbia mbele ya watu wa Ai. Watu wa Ai wakawapiga watu kama 36. Wakawafuatia kutoka mbele ya mlango mpaka Shebarimu, wakawapiga huko kwenye matelemko. Mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji. Yoshua akararua mavazi yake, akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana wa herufi kubwa hata jioni. Yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwani mwao. Yoshua akasema, E Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hawa mto wa Yordan ili kututia katika mikono ya Waamori na kutuangamiza? Laiti tungelikuwa radhi kukaa ng'ambo ya Yordan, E Bwana, Niseme nini baada ya Israeli
Kuwapa
kuwapa visogo adui zao? Maana Wakanaani na wenyeji wote wa nchi hii watasikia habari hii, nao watatuzingira na kulifuta jina letu katika nchi. Nawe utafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu? Bwana akamwambia Yoshua, haya, inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi? Israeli wamefanya dhambi, naam, wamelivunja agano langu nililowaagiza. Naam, wametwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe.
Naomba tusome wote mstari wa 11. Yoshua 7 mstari wa 11 tusome wote.
Israeli wamefanya dhambi, naam, wamelivunja agano langu nililowaagiza. Naam, wametwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena.
Wameiba, ni wezi. Kosa la mtu mmoja likajumuisha watu wote. Haleluya.
Amen.
Kumbe tunapokuja mbele za Bwana, tunapoiba, kuna mara nyingine tunapigwa kwa kosa la mtu mmoja tu. Haleluya.
Amen.
Ehe, mstari wa 12 wote.
Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa. Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena msipokiharibu kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu.
Haleluya. Mstari wa 12, Biblia inasema ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao kwa sababu wamelaaniwa. Wamelaaniwa kwa nini? Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena msipokiharibu kile kitu mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Haleluya. Yamkini uliwekwa wakfu mbele za madhabahu ya Bwana. Leo umekimbia madhabahu. Umepakwa mafuta kwenye madhabahu, lakini wewe ni mwizi. Hujui kufuata sheria ya Mungu inavyotaka ufanye. Umepakwa mafuta kwenye madhabahu, lakini wewe unapotoka hapa, lugha yako, matamshi yako mbele za watu yanakuwa ni tofauti na Mungu. Anasema mmelaaniwa. Adui zako wakija kwako, wachawi wakija kwenye mji wako, wakienda kwa waganga wa kienyeji kutamka jina lako, lazima kile kitu kikupate, kwa sababu umelihalifu jina la Bwana. Hukufuata sheria ya Bwana, hukuenda na taratibu za madhabahu, hukuisikiliza na kutii sauti iliyotoka kwenye madhabahu. Anasema mmelaaniwa. Lazima adui zako wakija, lazima upigwe. Haleluya. Naomba Mungu isiwe kwako. Ehe, mstari wa ngapi? Wa 13. Anasemaje? Tusome wote. Haya. Haleluya. Anasema haya, inuka uwatakase watu, ukisema jitakaseni muwe tayari kesho, maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kitu kilichowekwa wakfu kipo katikati yako, e Israeli. Huwezi kusimama mbele ya adui zako hata mtakapokiondoa kile mlichonacho kilichowekwa wakfu. Haleluya. Lazima adui akuweze. Mungu anamwambia Joshua, anamwambia wainuke hao watu, wasogee mbele zangu mpaka watakapokubali Kurudisha kile kitu kilichowekwa wakfu, alichokiiba. Yawezekana uko hapa, ashukuriwe Mungu auhesabu sadaka. Haleluya. Laiti kama ungelikuwa unahesabu sadaka, hapo ndiko ungeikoma leo. Lazima tungeomba rehema na toba, kwa sababu kuna laana. Anayefanya kazi ya Mungu kwa ulegevu, Biblia imesema amelaaniwa. Haleluya. Umewekwa wakfu kwa ajili ya Mungu, lakini leo hutaki kutii, hutaki kufata maelekezo, unajiona kwamba wewe ni zaidi ya wote. Haleluya. Mimi niko tayari kukaa chini nikafundishwa. Ndio maana napokea maradufu. Yoyote anayesimama kwenye madhabahu, mimi namuona Mungu amesimama anazungumza na maisha yangu. Kwa hiyo napokea sana. Haleluya. Yaani lazima hujue kushuka. Mungu anamtumia mtu yoyote yule, mradi tu uwe tayari, Mungu anakutumia. Haleluya. Hehe, mstari wa 14 tusome. Jamani, mstari wa 14, Jesus Power Miracle Church. Basi asubuhi Mstari wa 19 turudie. Yoshua akamwambia Akani, mstari wa 20. Haleluya. Nilipoona katika nyara joo zuri ya Babeli na shekeli 200 za fedha na kabali ya dhahabu uzani wake shekeli 50, basi nalivitamani nikavitwaa. Tazama, vimefichwa mchangani katika hema yangu na ile fedha chini yake. Haleluya. Hebu angalia jinsi Mungu anavyopata kazi kwa ajili yako. Haleluya. Yaani Mungu anatamani kanisa lake, kila mmoja aingie mbele zake, tumwabudu Bwana katika roho na kweli, kusiwe na mawaa. Ndio maana ibada zetu tunapozianza, tunaanza na maombi ya utakaso, kwa sababu yamkini umetenda dhambi, sisi hatujui.
Kwa sababu wewe ndio uliotenda dhambi, unajijua wewe. Haleluya. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Bwana, unashangaa watu wengine wamerelax kabisa. Watu wanaomba toba, watu wanaomba rehema. Yamkini tumetenda dhambi Bwana, yamkini umetukasirikia Bwana, tunaomba rehema, tunaomba toba, ili tunaposikiliza neno tulisikilize neno lako liingie ndani yetu, lifanyike dawa, lifanyike uzima, lifanyike ukombozi, lituinue, litufanikishe, ili neno liweze kuingia masikioni mwetu. Tulitamani tupate ile kiu ya kuendelea kujua nini Mungu anasema. Haleluya. Mungu mwenyewe akawapa adhabu Israeli wote washuke mbele zake waombe toba. Walipoomba toba kabila kwa kabila, ndipo Mungu alipomuonesha Joshua alichofanya Akani. Haleluya. Haleluya. Kama Joshua akuwa mkamilifu mbele za Bwana, kila siku Israeli tungepigwa. Ashukuriwe Mungu aliyefungua macho ya mtumishi wake, akampa fahamu ya kujua huyu mwana wa Yuda huyu ametenda dhambi. Akamuinua Akani, akamwapisha, akasema kama Bwana aishivyo, usipotubu leo. Haleluya. Nataka ueleze kitu kimoja baada ya kingine. Mpo watu katikati yetu mnafanya dhambi mbaya sana, hatuwezi kuongea. Haleluya. Kila siku mnatutaabisha tu. Madhabahu inakaukiwa, madhabahu haiachi tena yale mafuriko ya Roho Mtakatifu. Maombi yanaoenda hapa kwenye mbele za Bwana, hakuna hata anayetoa chozi. Yaani watu ni wakavu, hakuna ule msisimo wa Roho Mtakatifu, hakuna. Kuna nguvu fulani hivi inapitaga hadi kwenye mifupa, huwezi kuvumilia, hakuna. Haleluya. Tunamhitaji Mungu. Mungu wa rehema ashuke ili aturehemu. Tumefanya dhambi, tumefanya maovu, tumekuwa chukizo kwa Bwana. Tunamhitaji Mungu. Rehema ya Mungu ipite katikati yetu. Haleluya. Akani ndipo alipoanza kumweleza Joshua kitu kimoja baada ya kingine. Akamwambia ni kweli, mimi niliona joo zuri la Babeli nikalipenda. Haleluya. Mji wa anasa Babeli, mji mkuu wa makahaba, mji wa biashara. Haleluya. Kule ndiko kwenye makafara yote. Hakuna atakupa raha siku mbili tatu, lakini baadaye utalipa. Pesa ulizonazo zinazokupa jeuri na kiburi, kuona watu wengine ni wajinga tu, unatukana watu ovyo kwa hela zako chache hizo, tena za kishetani. Mimi sitishiki na mtu mwenye hela. Haleluya. Naangalia mtu mwenye hela kwanza aongei. Haleluya. Ametulia tu. Haleluya. Angalia wale wasio na hela. Piga picha eti hela ziko kitandani pa. Pesa ziko sijui kwenye kabati ta. Pesa ziko kwenye sanduku ta. Eti ana hela. Huyo ana hela. Na hizo hela sio zake, ni za kipepo. Tamani hela kutoka kwa Bwana. Haleluya. Usitishike na picha. Muache, mpe muda. Simama we na Mungu, alafu uone amani yako na amani yake. Yule ambaye anakuoneshea picha za kubipu, we una amani kuliko yeye. Mpe muda, taanza kuona anaendesha gari, sura imekaa kama anataka kuruka. Gari ni lake, lakini hana amani nalo. Anaingia sheli kweli, anaendesha gari kweli, lakini hana amani. Wana amani nyingi waishikao sheria ya Bwana, wala hakuna kitakachowakwaza. Tuna raha kwa sababu tunaye Yesu na tuna pesa zetu.
Hatujazitoa kwa waganga wa kienyeji. Ndio maana leo tutarudishiwa pesa zetu, tutarudishiwa haki zetu. Kila aliyetunyang'anya leo atarudisha, atake asitake. Kokote walikozichimbia leo Bwana atazirejesha. Haleluya. Kila zilipochimbiwa maveda zinarudishwa. Halafu unajua cha kushangaza, pesa hizo, yani joo, kila kitu vilikuwa juu, lakini pesa ilikuwa chini. Haleluya. Hebu rudia hiyo sehemu, natamani mtu asikie hapo. Zile pesa zilipofichwa, zilifichwa wapi? Mchangani. Wapi?
Mwanangu nakusihi. Akani akamjibu Yoshua akasema, kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wa Israeli, nami nimefanya mambo haya na haya. Nilipoona katika nyara joho nzuri ya Babeli na shekeli 200 za fedha na kabali ya dhahabu uzani wake shekeli 50, basi nalivitamani nikavitwaa. Tazama, vimefichwa mchangani katikati ya hema yangu, na ile fedha chini yake,
Na ile fedha wapi?
chini yake,
Na ile fedha iliwekwa wapi?
chini yake.
Lakini joo na dhahabu vilikuwa juu, ila fedha, jawabu la mambo yote, iko chini.
Yes.
Ndio maana leo tunafanya kazi ngumu sana, hatuoni fedha. Kumbe fedha yako imefichwa mchangani, tena chini. Leo tutafukua katika jina la Yesu.
Amen.
Kila adui alikoficha pesa zetu chini ya mchanga, leo atatoa. Ehe. Tuendelee.
Amina sana. Ameka fedha chini yake. Basi Yoshua akatuma wajumbe, wakapiga mbio mpaka hemani, na tazama vile vitu vilivyokuwa vimefichwa hemani mwake, na ile fedha chini yake, wakavitoa kutoka hapo katika hema yake, katikati ya hema.
Haleluya. Naomba Mungu, kila fedha yako leo tunatuma malaika wakafukue haki zetu zote zilizofichwa mchangani kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Iwe ni hema ya kukutania ilipofichwa pesa yako, leo tutafukua katika jina la Yesu. Kwenye magereza ya nguvu za giza, kule kwa mashetani walikochukua pesa yako wakaifukia chini, wakatamka maneno, wakasema huyu hatakaa ashike pesa.
Amen.
Leo kwa jina la Yesu pesa zako zikarudi maradufu katika jina la Yesu.
Yes. Rabo seketebosa. Amen.
Walichukua pesa zako wakaziweka kwenye mto, wakaziweka sehemu ambapo maji yanatembea. Zile pesa zikiloa, na wewe huwa unailoa, hautokaa ushike pesa.
I say,
Kila pesa ukiishika inakukataa katika jina la Yesu.
Amen.
Naomba Mungu pesa zetu zirudishwe.
I receive them.
Walikochukua pesa zako wakazipeleka njia panda, wakasema mtu huyu hatakaa aone baraka zake, kwa jina la Yesu tunatamka baraka leo, tunatamka mafanikio leo, tunatamka kuinuliwa leo, tunatamka mwendo katika jina la Yesu.
Yes. Amina. Amen. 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 Amen.
Hatutarudishwa nyuma, hatutakatishwa tamaa, kwa sababu tumegundua ya kwamba kumbe haki zetu zimefichwa.
Yes. Yes, Lord. Hallelujah. Yes.
Leo zikafutuliwe, leo vikafichuliwe katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Leo Bwana kafungue malango yako yawe wazi leo, sio kesho, kwa jina la Yesu.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Lazima baraka zetu zirudi.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Joshua akasema hatuwezi kutulia, lazima watu waende wakavifukue. Walipofukua wakakuta ile choo, wakakuta ile dhahabu, wakakuta pesa kule chini.
Hallelujah.
Naomba Bwana kila mmoja ambaye haki yako ilizikwa leo ikafufuliwe katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna dada mmoja alikuja, Eti sijui amepimwa, sijui akaonekana na dalili za kansa. Alafu ni mtoto wetu madhabahuni mwaminifu sana, amekuja amesweti, ana maumivu, ibada mbaya kwake. Amekuja akiwa anatamani Mungu akutane naye. Naomba Mungu akutane na wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akawa ana maumivu sana. Kuna watu mnakuja ibadani hamna amani kwa sababu ya mnayopitia. Lakini ashukuriwe Mungu leo. Chochote ambacho kimefichwa kwenye nafsi yako, Mungu leo ataondoa hayo maumivu na majeraha. Haleluya. Yule dada ana huzuni, alipofika ofisini analia. Anasema nimeambiwa yawezekana ni labda dalili za kansa kwa vipimo nilivyopimwa. Mimi jamani, niliinuka kwa hasira nikamwambia leo twende, mimi nafanya deliverance yako alafu ukapime. Na baba akasema bora nenda naye. Haleluya. Kuna hasira ya kiroho kwamba mtu huyu anaibiwaje? Watu hawa wameibiwa na kutekwa, wamefichwa kwenye mashimo, wamefichwa kwenye magereza, wamefichwa, hapana asemaye rudisha. Haleluya. Na sisi tupo. Yaani mtoto wa kiroho ambaye ni mwaminifu kwenye madhabahu anapata shida usiku kucha, anakosa usingizi, alafu sisi tuna kazi gani hapa? Haleluya. Nikasema haiwezekani. Tukasimama pale tukamuita Bwana. Aliporudi hospitali, haleluya, hakuna cha maumivu, hakuna cha majeraha, hakuna cha silali usiku, hakuna cha masikitiko.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen.